Msanii nyota wa muziki wa Bongo Flava Lava Lava, right now hatusemi kutoka WCB Wasafi, cause ni independent artist. Alifanya mahojiano kwenye kipindi cha Double XL cha Clouds FM na kutema nyongo zake. Alifunguka mambo mengi sana. Hapa nitakupa point ya vitu vichache ambavyo nahisi unatakiwa kuvifahamu kutoka kwake alivyoviongea siku ya jana. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanajiuliza hili swali. Lava Lava alikuwa kwenye record label kubwa ya Wasafi. As you know, hapa Tanzania record label kubwa ni Wasafi, right? Lakini kwa nini kuna namna kama alikuwa hafanyi vizuri hivi? Baadhi ya watu vijiweni huko mitaani utasikia Lava Lava bwana hana nyota, Lava Lava hivi, Lava Lava vile. Yeye amefunguka sababu ambayo ilikuwa inamfanya kidogo ashindwe kuendana na kasi ya wenzake, ashindwe kufanya vizuri sana kama watu ambavyo walikuwa wanataraji. Na amedai kwamba sababu kubwa ni kutopewa kipaumbele kama ambavyo walikuwa wanapewa wenzake. Lava Lava anadai kwamba hajawahi kufanyiwa tukio lolote ile la maana la kumfanya akue kimuziki, tofauti na kutoa ngoma tu. So kazi yake yeye ilikuwa ni kutoa ngoma, halafu mambo mengine yanaendelea, na Mungu alikuwa anasaidia, baadhi ya ngoma zake zinakuwa kubwa, nyingine ndio hivyo haziwi kubwa, ila anadai kwamba hakuwahi kupewa kipaumbele kama ambavyo wasanii wengine walikuwa wanapewa, mfano Zuchu kuandaliwa yale matukio events za hapa na pale, za kukuza ile brand yake na kufanya mziki wake uzidi kuwa mkubwa zaidi, kina Mbosso, Harmonize na wengine wengi. So yeye anadai kwamba hajawahi kupata ile priority kama ambayo walikuwa wanapewa wenzake.
Katika wasanii ambao wamekuwa Wasafi na wamesemwa sana, nahisi wewe ni namba moja In terms of kwamba mwana afaidishi Wasafi, mwana hana
Eh, kabisa. Mm, mm,
Negativity.
uwezo,
mm,
Hana nyota sijui ya.
mtoeni, hana nyota, hana nyota kwa asilimia kubwa sana.
mm,
Ulikuwa unasikia yani Lava Lava hana nyota, yuko Wasafi lakini hashine.
mm, mm, mm.
Lakini mtu anaenda yani.
Mwisho wa siku unaona kabisa comments za mitandaoni na watu wanamshauri Diamond kwamba oya, mbwage mwana akusaidii chochote.
Eh, eh.
Ulikuwa unazipokeaje komenti kama hizi ambazo zilikuwepo kwa asilimia kubwa na zilikuathiri kwa namna yoyote ile?
Mimi hajaniathiri chochote, lakini pia nilichukulia tu kishakuwa mtu maarufu hivyo vitu unakutana navyo, lakini kwa nini mimi nilikuwa nataka pia kwenye huu muda niwaulize na nyinyi pia mnipe sababu za msanii ambaye ukisikia hana hichi hana hichi na akitoa magoma anachanika na anakubalika.
Numbers nini?
Sasa sijui shida ilikuwa wapi.
Au ilikuwa strategy yako wewe ya kujiuza ndani ya lebo sasa?
So na kujibu wewe kwenye strategy kwanza, sio?
Au
Tunajadili, si ndio? Mimi ikiwa let's say mimi nimesajiliwa, mfano labda tuseme mimi Simba au Yanga, si ndio bana? Mimi niko Yanga whatever, mazoezini tupo bana, wanaopanga kikosi ni walimu au whatever team whatever, aba upangwe kucheza, lakini siku utakayopangwa una score na ikawa upangwe, sasa unaiwekaje hiyo?
Unahisi changamoto ilikuwa ni kwamba hupangwi, ila ukiwa
Maana yake ni kwa maanisha mimi nilikuwa kwenye lebo, lakini mwamuzi kwa sio mimi. Kwa
aha,
Kwa kwamba ngoma gani itoke au project gani
hiyo
kwa hiyo kuna muda unataka kutoa ngoma hauwezi.
ipo na nini.
nilikuwa nafuata taratibu. Unajua kila mtu amewekewa package yake. Kwa hiyo wewe ukiambiwa sasa hivi subiri, unasubiri, ukiambiwa utoe ngoma unatoa, una push as you can, lakini kama maamuzi hajatoka hauwezi kuforce.
Ilikuwa inakukata labda.
Hivi unajua sorry, kabla hujaendelea, hivi unajua ukiwa upangwi kwenye mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu upangwi, inaonekana kwamba una shida na kocha, si ndio? Kwenye mazingira ya kawaida, au kocha ana shida na wewe, au haamini kwenye kipaji chako, na hapo ndo muda ambao mchezaji anaweza akapata depression kubwa sana na kuamua kuondoka kwenye timu. Kwako wewe kutokupangwa kwako unafikiri nini sababu? Kwamba yani eti una mingoma una nini, lakini kutoa
Kwa sababu mimi nataka mkae sehemu chache ambazo mmesikia mimi nikitoa ngoma. Mnajua mlikuwa mnajua ngoma zikitoka zinakuwa kichefuchefu mtaani. Umeelewa? Nikitoa ngoma zina hit. Kwa hiyo vitu vingine vyote mimi nimekaa kama nyinyi, yani sijui shida ilikuwa wapi? Kwa sababu kwenye ukuaji wa msanii nitakwambia kitu kimoja au nitaambia kitu kimoja, ili msanii akue kuna strategy lazima apangiwe, awekewe, kuna hichi, kuna hichi, kuna zile steps, umeelewa? Mimi naweza kusema mimi ndo msanii ambaye labda niseme tu hivi, tangu nilivyotambulishwa Clouds, sina kingine kilichofanya kikubwa cha kuni approve watu mimi ni mkubwa zaidi ya kutoa nyimbo.
Hujawahi kufanya show?
Si
Ni kwamba haukuwa na ideas labda?
Yani kuwa na project.
Ideas zilikuwepo. Unakosaje idea kwenye kundi la watu wana idea, unapeleka proposal zinafanyika na unapeleka lakini hazifanyiki. Kwa hiyo unaweza kuelewa sasa mimi ni mtu ambaye naweza kutoa wimbo ukachanika hapo hapo, ukatoa nyimbo ikahit. Lakini tangu nilivyofanya interview ya kwanza hapa hapa Clouds nilifanya, nilivyotambulishwa, sikuwahi kufanya sherehe yote, sikuwahi kutoa album, sikuwahi sio, unanielewa vile strategies za kimsanii ambazo anatakiwa afanyiwe ili awe mkubwa.
Kufanya tours.
Sikuwahi kufanya.
Au ulikuwa unaitolea macho mitufule ya kocha?
Hamna. Sio, nilikuwa nataka tu watu waelewe kwenye namna watu wanapotaka kukuweka. Unajua
Lava Lava pia ameongelea swala la kama kufanyiwa hujuma hivi, as you know, mara baada ya ugomvi wa Diamond Platnumz na Mbosso kuwa mkubwa, Lava Lava aliandika andiko akadai kwamba yeye ndiye msanii ambaye anaongoza kwa kufanyiwa fitna zaidi hapa nchini Tanzania. Lava Lava anahisi ule ugomvi wa Diamond na Mbosso ulikuwa ni sinema. Hata watu wake wa karibu pia walikuwa wanaangalia kama wanahisi kabisa hii ni sinema hapa inachezwa.
Unajua mimi nimekaa kwenye industry miaka mingi eh. Kwa hiyo kuna mambo yakifanyika kama ni ya kibiashara, najua ya kibiashara, hii likija linakuja kama hili aliko sawa. Alafu sasa mimi sio wa kwanza kuona hiyo picha. Mimi nimeanza kuambiwa na watu wa pembeni like, bwana, jambo unalionaje? Mimi nakuwa naambia kina Juki, mbona kama kuna vitu vinakuja sivyo? Ndivyo. Tumeliangalia, kuna mahali ikafika tukaona sio kweli.
Picha hili.
Sio kweli. Kwa hiyo nikawashtua kama ndugu zangu, mimi wasinielewe vibaya eh. Kabila jamani, kuna jambo langu linaendelea, kama tunasapotiana tusapotiane.
Msigombane.
Yes.
Kwa unahisi lile ni picha.
Ah, mimi sielewi.
Kwa experience yako unahisi bifu ya Diamond
Yeah.
Ah, kibinadamu inakaa vibaya.
na
Experience sina, lakini kibinadamu inakaa vibaya.
Alafu unajua Lava Lava yeye kwa sababu anatoka ndani, alikuwa karibu na kocha, kwa hiyo anajua mipango.
Mimi nipo ndani. Unajua nikwambie kitu Kenneth. Ingekuwa kuna watu wengine wakina Asman nane wanagombana huko. Ah, sasa mimi wananihusu nini?
Isingekuwa issue eh.
Singejua.
Wewe ndugu zangu mimi, kaka yangu, familia.
Familia kabisa.
Ndio maana hata swala lingine lilivyopita tulilipisha vizuri. Ugomvi ukatokea baadaye malumbano. Lakini katikati ya jambo langu, unajua mimi nitakwambia kitu kimoja kwanza kwenye hili ilibidi nipongeze.
Unajua ukiwa upangwi kwenye mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu upangwi, inaonekana kwamba una shida na kocha, si ndio? Kwenye mazingira ya kawaida, au kocha ana shida na wewe au haamini kwenye kipaji chako, na hapo ndo muda ambao mchezaji anaweza akapata depression kubwa sana na kuamua kuondoka kwenye timu. Kwako wewe kutokupangwa kwako unafikiri nini sababu? Kwamba yani eti una mingoma una nini, lakini kutoa
Kwa sababu mimi nataka mkae sehemu chache ambazo mmesikia mimi nikitoa ngoma. Mnajua mlikuwa mnajua ngoma zikitoka zinakuwa kichefuchefu mtaani. Umeelewa? Nikitoa ngoma zina hit. Kwa hiyo vitu vingine vyote mimi nimekaa kama nyinyi, yani sijui shida ilikuwa wapi, kwa sababu kwenye ukuaji wa msanii nitakwambia kitu kimoja au nitaambia kitu kimoja, ili msanii akue kuna strategy lazima apangiwe, awekewe, kuna hichi, kuna hichi, kuna zile steps, umeelewa? Mimi naweza kusema mimi ndo msanii ambaye labda niseme tu hivi, tangu nilivyotambulishwa Clouds, sina kingine kilichofanya kikubwa cha kuni approve watu mimi ni mkubwa zaidi ya kutoa nyimbo.
Ah, hujawahi kufanya show?
Ni kwamba haukuwa na ideas labda?
Yani kuwa na project.
Ideas zilikuwepo. Unakosaje idea kwenye kundi la watu wana idea, unapeleka proposal zinafanyika na unapeleka lakini hazifanyiki. Kwa hiyo unaweza kuelewa sasa mimi ni mtu ambaye naweza kutoa wimbo ukachanika hapo hapo, ukatoa nyimbo ikahit.